Jiunge nacho ni kikundi chako cha utamaduni kutoka zoni ya kaskazini, na tena sie tufurahika sana kwa salama na amani, na tena kama kuna makosa tunaomba samahani, kwani hatujaona pokona kuku kuchinjwa kwa mtihani we. Asema hatujaona pokona kuku kuchinjwa kwa mtihani. Tena baba ukiondoka hapa urudi kwa salama na amani, asema tushikamane.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, leo tumekuja kutembelea kikundi cha Zoni ya Kaskazini. Kikundi hichi kinajishughulisha na ngoma za asili ambazo zinachezwa hapa visiwani Zanzibar. Kwa bahati nzuri, kikundi hichi leo kimepata bahati ya kutembelewa na mwalimu wa sanaa ambaye anatoka katika Baraza la Sanaa hapa Zanzibar. Kwa kupata kujua mengi, ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed. Kuwa nasi katika swala hili.
Vijana wetu wa kujenga taifa katika kanda yetu ya kaskazini, ambao wapo katika kitengo cha ngoma hizi za utamaduni, sanaa na utamaduni. Vijana hawa ambao unawaona wapo aina mbili, wapo service na wapo na recruit. JKU kama unavyojua, kwa kipindi kingi tuna wajibu wa kutoa mafunzo mbalimbali, lakini katika mafunzo hayo pia na funzo ya ngoma za utamaduni ni wajibu wetu. Tumekuwa tunautekeleza kwa vitendo. Hasa kwa kipindi hichi tumeamua kuupa nguvu zaidi ili kutokana na mabadiliko ya kidunia. Imekuwa vijana wengi wamekuwa wakivutiwa na ngoma za kutoka nje. Kwa hivyo sasa sisi tumeona ipo haja kuwafunza vijana wetu kuzielewa ngoma zinatuhusu sisi wenyewe wa Tanzania za utamaduni wetu.
Nipongeze kwa hii hatua. Unajua ngoma ni utamaduni wetu, na zamani wazee huko vijijini zilikuwa zinapigwa baada ya kwenye mavuno na nini na nini, yani walikuwa wanarithisha kwa njia hizo, haikuwa shida. Lakini baada ya kuja utandawazi tukahamia kimagharibi zaidi, hapo ndo shida ilipotokea, kwa sababu walio wengi asili wanaikimbia na waona kama ukionekana mtu kama hivi unacheza ngoma unaonekana labda umechelewa, umefahamu. Lakini kumbe hapana, hii ni asili yetu, tuna wajibu wa kuipokea, kujifunza na kuiendeleza. Lakini kama zamani ilikuwa sanaa labda tuseme ni burudani tu, sasa hivi sanaa ni kazi kama kazi nyingine.
Katika kikundi hichi tunajifunza ngoma tofauti ambazo zinahusiana na mambo ya utamaduni wetu wa Kizanzibari, pia utamaduni wa wenzetu Tanzania bara, na tuna malengo makubwa sana katika kuendeleza hili jukumu la kujifunza ngoma hizi za utamaduni, kwa sababu tuna imani utamaduni ulipoanzia, na sitaka tuendeleze kama watu wenye kikundi. Na binafsi nafurahia uwepo wa ngoma hizi na hichi kikundi katika zoni hii ya kaskazini, na tuna mikakati mikubwa sana ya kuendeleza kikundi hichi katika zoni yetu hii, na tutakuwa tuna fursa mbalimbali kwa atakayetaka kujiunga, basi pia tunamkaribisha.
Ngoma sio uhuni. Ngoma ni kazi kama kazi nyingine, na ngoma inaelimisha kwa sababu tunafahamu kwamba ni msanii ni kioo cha jamii, na kwenye ngoma zetu sisi tunajifunza mambo mbalimbali ambayo yamepita, kwa sababu ngoma zetu hizi wazee wetu wa zamani walikuwa wanazitumia kwenye sherehe wakati wakiwa wamemaliza mavuno au sherehe za kitaifa, hata kwenye harusi ngoma hizi zilikuwa zinatumika. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu ambao wapo nje wahamasike na hili suala kuliko kukaa kwenye vigenge na vikundi vya ovyo, kushiriki uhalifu.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, najua umepata kujionea mengi na kuburudika kupitia ngoma hizi za asili ambazo zinaendeshwa na kikundi cha Zoni ya Kaskazini. Vile vile umepata kusikia mikakati katika kikundi ni kipi wanataka kukifanya zaidi ili kuendeleza ngoma hizi za asili ziendelee kuwepo hapa visiwani kwetu. Sajuki Online TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Musdalfat Ahmed. Mimi ni Sabra Salum Haris, nikutakie siku njema. Kwa heri.